Inauma kuishi na mwanamke au mwanaume ambaye sio mwaminifu, anatoka nje ya ndoa. Inauma, ni maumivu yasiyopona. Nawaambia watu siku zote, bora watu wakuibie magari, wakuibie TV, wakuibie kila kitu, wakuachie mkeo, wakuachie mumeo. Inauma. Mwangalie jirani yako, mwambie inauma. Hasa kama inauma, tulia. Utamaliza wanawake wote wewe. Na dunia hii sasa hivi ilivyo ni tofauti na zamani. Sasa hivi ukitaka kuwa mweupe ni wewe, mweusi ni wewe, ni chaguo lako. Dunia ya sasa hakuna mwanamke mbaya, hayupo. Saruni atiwaka zinatengeneza siku hizi, yani hata wale waliokuwa na sura ya niongeze salio siku hizi wakitengenezwa, paka unasema kakatoto kametoroka shule, kumbe ni mama mzima. Paka unasema huyu katoroka sekondari, kumbe ni mama mzima na wajukuu. Ana amejikarabati akakarabatika. Hasa kama utaamua kila mzuri anataka wewe wa kwako, dunia hii utabeba kijiji. Tulia, watakufilisi bure. Ni vile tu wanawake wapo, wasingekuwepo ningesema kama kuna watu hawalizikagi ni wanawake, lakini kwa kuwa wapo siwezi kusema. Siwezi kusema maana wapo, afu wasingekuwepo ningesema kwamba hawa hawaliziki. Wewe hujawahi kuona unamhonga huku, kuhonga mnasemaje? Unamhonga 200,000, jioni anakuandikia tafadhali call me. Please call me. Unajiuliza, yani ile hela yote niliyompa ameshindwa kununua bando, paka tena nataka na salio langu nalo nimpigie. Wanawake wengi ni waajabu kasoro walioko humu. Wanawake wengi ni waajabu kasoro hawa, lakini wale wote walioko kule nje ni shida. Ukishaweka, wewe fikiria, unaweka mahusiano naye leo leo. Leo leo nywele zinafumuka, leo leo hana viatu, leo leo hana ya kwenda saruni, leo leo amefiwa, leo leo. Hasa najiuliza, ina maana tusingekutana na mimi usingeenda saruni kesho, usingesafiri, usingeenda mgonjwa, usinge, yani anakukandamiza bajeti yote.